Simu yako inagoma kurekodi. Rekodi huko. Ya kwako imegoma.
Taarifa ya vikao vya familia ya Kabole. Ukoo wa Kabole kwa mazingira ya vikao vyetu unajumuisha familia ya Kabole ikiwa ni pamoja na upande wa kiume na kike. Vikao vya ukoo vinajumuisha ndugu wa pamoja waliotokana na uzao wa Masele kwenye uzao wa Masele pamoja na mke wake na Kapange. Historia, walibahatika kuwa na watoto wa kiume watano kama ifuatavyo: Machafu, Mwailinga, Mwasimba, Ngomela, Kitambi na Mwage. Hawa wote walishatangulia mbele za haki pamoja na wake zao. Roho zao ziendelee kupumzika mara pema peponi. Amina. Hata hivyo, ni takriban miaka 70 iliyopita toka hawa ndugu walivyotengana kwa sababu ya mambo ambayo wao waliamini wakati huo na kukosekana kwa mawasiliano baina yao hadi kutwaliwa kwao kwenye maisha ya hapa duniani. Hii ilitokana na utandawazi uliokuwepo kipindi hicho. Watoto wa Masele, Mwasimba, Mwailinga, Ngomela na Kitambi wote walibahatika kupata watoto wa kiume pamoja na wa kike. Baada ya kuishi kwa muda mrefu katika hali ya ukiwa uliokuwepo, watoto na wajukuu wa Tungiwaga Kitambi walianza kukaa vikao vyao kama ndugu, kujadili mambo mbalimbali ikiwemo namna ya kushirikiana kwenye changamoto fulani na faraja pia. Baada ya kukaa vikao vyao mara kadhaa, waliamua kuwaalika na ndugu wengine kwa ujumla wao, ikiwa ni pamoja na watoto wa wajukuu wa Kitambi, na kuwashirikisha nia na malengo, hadithi ya kuamua kukaa vikao hivyo vya kindugu, jambo ambalo lilionekana kuungwa mkono na uzao wa Kitambi wote. Baada ya hapo, juhudi za kuwatafuta ndugu wa upande wa Mwailinga, Mwasimba na Ngomela zikaanza. Mchanganuo wa vikao vilivyoweza kukaliwa na wanandugu wa familia ya Kabole ni kama ifuatavyo. Kikao cha mwaka 2020 kilifanyika Mbalizi kwa Gatson Kitambi Kabole na kilihudhuriwa na ndugu wa pande tatu, Kitambi, Mwailinga na Mwasimba kama ifuatavyo. Kitambi walikuwepo wengi kwa idadi. Hii ni kutokana na kwamba walikuwa wameanza vikao kama miaka miwili nyuma. Mwailinga walihudhuria watatu na upande wa Mwasimba walihudhuria wawili. Kikao cha tarehe 17 mwezi wa 9 2021 kilifanyika Tunduma kwa mchungaji Frenki, mjukuu wa Kitambi. Kilihudhuriwa na ndugu wa pande tatu, Kitambi, Mwailinga na Mwasimba kama ifuatavyo. Kitambi walikuwepo wengi kwa idadi.
Hii ni kutokana na kwamba walikuwa wameanza vikao kama miaka miwili nyuma. Mwailinga walihudhuria pia wengi, lakini upande wa Mwasimba alihudhuria mmoja tu. Pia siku ya pili yake alifika mmoja, mwakilishi kutoka Ngomela. Tunamshukuru Mungu pia kwa kutoa kibali kwa kwaya moja kutoka Tunduma kuhudhuria kikao chetu. Kikao cha tarehe 24 mwezi wa 9 2022 kilifanyika Kiwila kwa mchungaji Sijaona Mwailinga Kabole ambaye ni mtoto wa Mwailinga. Kilihudhuriwa na ndugu wa pande zote nne, Kitambi, Mwailinga, Ngomela na Mwasimba kama ifuatavyo. Upande wa Mwailinga na Kitambi walihudhuria wengi kwa idadi ukilinganisha na mahudhurio ya upande wa Ngomela na Mwasimba. Ngomela walihudhuria wanne na Mwasimba walihudhuria watatu. Ni mategemeo makubwa kuwa kikao cha leo tarehe 16 mwezi wa 9 2023 kilichofanyika hapa kwa Elia Kinanasi Kabole Mwasimba kitakuwa na mahudhurio mazuri ukilinganisha na vikao vilivyopita, kwani karibia wengi wetu wameelewa juu ya vikao hivi, na tunakadiria kuwa kikao cha leo kinaweza kutumia kiasi cha shilingi 1,400,000. Pia tutambue kuwa ukoo wa Kabole haupo sehemu moja, tupo maeneo tofauti tofauti kulingana na utafutaji wa kimaisha. Mfano, kuna watu wanaishi Dar es Salaam, Mbeya mjini, Mbeya Mbalizi, Ileje, Mbozi, Itaka, Tunduma, Lusaka Zambia, Kilimanjaro, Mbeya Rungwe, Mbozi, Mlowo na maeneo mengine. Pia ni dhahiri kuwa Mungu ametubariki kwa kuwa watu wa fani mbalimbali za kitaalamu, lakini pia kiutumishi kwenye jamii, ikiwa ni pamoja na walimu, wachungaji, wahandisi, madaktari kwenye afya, wauguzi, wahasibu, wafanyabiashara, mafundi, waimbaji wa Injili, wakulima, na muda si mrefu tutakuwa na padri ambaye kwa sasa yupo hatua za mwisho kumaliza masomo yake. Zaidi ya yote tunamshukuru Mungu, kwani idadi kubwa ya familia ya Kabole wanamtumikia Mungu ukilinganisha na wasioamini. Shukran. Tunamshukuru Mungu mwingi wa rehema. Shukran. Tunamshukuru Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kufikia tulipofika kama ndugu, kwani ulikuwa ni utengano wa miongo mingi. Tunashukuru ndugu zetu wa kiroho mnaoendelea kutuombea na kututakia baraka kila mara. Tunawashukuru sana watoto wa wajukuu Tungibwaga, kwani ndio walioweka misingi ya haya yote. Tunawashukuru wanaoendelea kutuunganisha, hasa viongozi wetu wa ukoo. Tunawashukuru wote wanaojitolea muda wao kuwaombea Take two. Tunawashukuru wote wanaojitolea muda wao kuombea umoja huu. Tunawashukuru wazazi wetu walioonyesha moyo wa kutuhimiza ili kusudi la kuwa pamoja kama ndugu liweze kutimia. Tunatoa shukrani za dhati kwa kuendelea kutoa michango yenu ili kuendesha vikao hivi. Mafanikio yafuatayo ni mafanikio yaliyoonekana dhahiri toka tumeanza kukaa vikao vya ukoo hadi kufikia leo hii. Moja, tumefanikiwa kufanya vikao vitatu vikubwa vya ukoo. Hiki leo ni cha nne. Tuliweza kumchangia mgonjwa kupitia kikao cha Kiwila, mtoto wa Ngomela. Tatu, tumeweza kuchangia hela kwa ajili ya chakula kwa wagonjwa waliokuwa wamepelekwa kwenye matibabu Ocean Road, Dar es Salaam.
Tumefanikiwa kuhudhuria na kuchangia sherehe ya kustaafu baba yetu mchungaji Sijaona Kabole. Tano, tumefanikiwa kuchangia na kufarijiana kwenye misiba minne, mfano kwa Kananasi Mwailinga, msiba wa Julius Ngomela na kadhalika. Sita, tumefanikiwa kuimarisha uhusiano na mawasiliano baina yetu. Saba, tumefanikiwa kutembeleana na kujuliana hali kama ndugu. Nane, kushauriana kwa kujengana, pia kutiana moyo. Mwisho, tuendeleane kuombeana heri na fanaka ili yale makusudi ya Mungu juu ya muungano huu yakaweze kuonekana, ili tumtukuze Mungu kwa pamoja siku moja. Lakini bado tunaendelea kuona mkono wa Mungu ukitubariki na kutuhifadhi. Taarifa hii ya vikao vya familia ya Kabole imeandaliwa na viongozi wa familia ya Kabole mwaka 2023 na kusomwa na Patrick Sakali.